Bwana, mambo vipi mtazamaji ambaye unanifuatilia moja kwa moja leo kwenye matembezi yetu ya Dr. Lucas? Basi nimesafiri moja kwa moja. Tunashukuru kwa sababu nchi yetu sasa hivi ina maendeleo ya kutosha, na shukrani ziende kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya SGR ambayo tunaitumia sasa hivi, ukitoka zako Dar es Salaam sharp uko Morogoro, sharp uko Dodoma. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu ya teknolojia na maendeleo yake, namna ambavyo nchi yetu inapambana na kuturahisishia mambo mengi sana kwenye jamii yetu. Sasa leo kama kawaida nafanya matembezi ya kuzunguka huku na kule, na nikwambia siku zote kwamba matembezi yetu yana lengo moja tu ya kujifunza. Tunajifunza kutoka kwenye uzoefu wa maisha ya watu mbalimbali. Hata yamkini wewe ambao unanitazama una stori yako fulani hivi ya maisha ambayo tukisikiliza tutajifunza na kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanakwambia experience is the best teacher, kwa sababu ya yale ambayo mtu anayapitia na unakonka unaenda mbele. Kwa hiyo ukisimama kutuelezea namna ambavyo ulikonka kwenye changamoto fulani, na sisi tunapata stepping stone, tunaenda zetu mbele. Na huo ndio mpango mzima wa maisha yetu ya kila siku. Sasa leo nimesafiri, nimekwambia mpaka mji kasoro bahari Morogoro. Na mimi kila nikifika Morogoro, kwanza ni nyumbani. Sisemi najisikia nyumbani. Morogoro ni nyumbani kwa sababu nimesoma hapa kuanzia form 1 mpaka form 6 shule ya Forest Hill Morogoro. Sasa leo nimekutana na schoolmate wangu na huyu sio mwingine, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni brother wangu, mimi namuita kaka mkubwa, Mwisho Mwampamba. Kaka vipi?
Safi tu.
Mambo vipi?
Karibu sana back home.
Ehe, umerudi kia home home wanasema.
Yes, always.
Bana Mwisho, najua si mgeni kwenye macho yako, hata uwe ni wa generation ya sasa. Wanasema Gen Z hawa. Wanaitwa Gen Z.
Ndo zero.
Gen Z. Hata uwe wa generation ya sasa, lakini kwenye masikio yako naamini umewahi kusikia jina Mwisho Mwampamba, na inawezekana umesikia kwa mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo yamemtambulisha Mwisho, mimi ukiniuliza nitasema Mwisho nimemfahamu kutokea Forest Hill kwa sababu ya maisha yake, aina ya mfumo wa maisha aliyokuwa akiishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunamfahamu hivyo, lakini ni mtu ambaye pia pamoja na aina ya maisha aliyokuwa nayo, lakini bado Mwisho alikuwa anaishi maisha ya kijamii, communal life kabisa. Na leo atatuambia hapa siri ya yeye kuishi kwenye communal life ilikuwa ni nini, atatueleza. Lakini pia nikienda mbali zaidi, mwaka 2003 Big Brother Africa ile season 1, Mwisho alikuwa mshiriki na Mwisho alifika mpaka final kama jina lake lilivyo, Mwisho alifika mpaka mwisho.
Yeah.
Lakini tunajua kilichotokea mwisho wa siku. Lakini alivyorudi nyumbani, namna ambavyo nchi ilimpokea kwa shangwe kubwa sana na ikampa exposure kubwa sana, ikampa endorsement nyingi sana. Lakini pia season 5 pia 2010 na yenyewe pia akaenda. Kwa hiyo unaweza kupata picha namna gani ambavyo mimi nasema CV yake mimi sitoshi kuielezea. CV ni kubwa sana. Lakini maisha, of course.
Yeah, kwa sababu ya maisha yanavyozidi kuenda unaongeza ule experience na yes.
Nilikuwa namwambia mtazamaji wetu Mwisho kwamba aina ya mfumo wa maisha uliokuwa unaishi, sisi tunakufahamu kutokea Forest Hill, namna ambavyo ulikuwa unaishi, familia yenu jinsi ilivyo. Mwingine labda angetarajia ungekuwa na aina fulani hivi ya maisha. Kwa nini uliweza kuishi katika mfumo ule wa maisha wewe binafsi? Kulikuwa kuna falsafa ambayo imejificha nyuma yake?
Unajua nadhani wote ndio wanasema nature vs nurture. Kwa maana kwamba bahati nzuri wazazi wangu upande wa mama alikuwa na background tofauti na kubwa zaidi, kwa sababu kutokana kwamba mama mzee alimkuta mama nje ya nchi.
Ndio. Okay.
Kwa na mama alikuja na utamaduni wake wa kule Romania.
Mama alikuwa anatoka nchi gani? Romania. Okay.
Kwa hiyo ina maana utamaduni wa Europe akaja nao hapa
Ambao akakutana na utamaduni wa wapi?
na hapa Tanzania, ambaye mzee anatokea Mbeya.
Ambaye baba alikuwa anatoka Mbeya.
Na watu wa Mbeya nadhani wanajulikana kwamba nao ni watu wa mila, watu ambao wako proud na mazingira yao, ni watu ambao culture yao iko strong ndani yao.
Okay.
Sema yake watu wengi kwa mfano Tanzania tunasema Wachaga, Wahaya, kuna makabila fulani Tanzania ambao
Ndio.
kutoka culture iko very strong, unajua.
Sawa.
Kwa hiyo mzee alikuwa lecturer SUA, Kwa hiyo kukulia pia nimezaliwa Mbeya, lakini maisha yangu Morogoro ndio nimekuja kupata ufahamu.
Ndio.
Unaona, Mbeya nadhani nimetoka na miaka maybe kama 2 3.
Okay.
Umeona, kwa hiyo I don't remember anything ya gap ile ya kuzaliwa.
About Mbeya.
Nimekuja kujua Mbeya nikienda mimi kama kutembea kwenda nyumbani.
Okay.
Umeona. Kwa hiyo moja hapo kama ndio nasema hivyo mzee, kila likizo ilikuwa ni lazima home. Na zamani wakitoka kusema home ni home kweli.
Okay.
Sio mjini, Mbozi huko.
Okay.
Unakuja wanakudrop kwa baba mdogo, baba mkubwa, alafu yeye anageuka. Sio kama sasa unaachwa tu, kutoka hapo utapigwa mpira kutoka yule yule kwa sababu lazima wamalize wale.
Anawaacha kule.
Kwa hiyo na zamani kusema kijijini sio kama sasa hivi. Maana kusema kijijini gari yenyewe hajai kuona. Baskeli yenyewe ni kazi.
Ni kazi.
Kwa sasa hivi ndio nasema mimi natoka bush wewe. Bush unatoka una simu, unaangalia mpira, Azam ipo, telenovela si ipo, unajua.
Kuna magari.
Sisi tukisema kwamba tulikuwa tunapelekwa nyumbani, maana kwamba hakuna umeme, hakuna usafiri, hakuna jambo lolote, umeacha masuala yote ulipotoka.
Ni bush bush kweli kweli.
Bush kweli kweli. Lakini so it was very good kwa sababu unapokea na watu wa nyumbani na inabidi uache mambo yako ya huko yaache huko uyajue ya pale.
Okay.
Kuanzia chakula, kila kitu ina maana. Kama giza likiingia ni giza.
Ni giza. Mnatumia vibatari vile kabisa.
Vibatari, lakini vibatari vyenyewe sidhani kwa sababu ilikuwa mnakaa jikoni kuna moto. Kwa kila kitu kuna, unajua shughuli za kijijini zinaenda kwa kimpangilio.
Kwa kuni zinachochewa pale. Okay.
Kuanzia asubuhi mnaamka saa ngapi, kazi gani zifanyike, mpaka kula mnakuwa mshamaliza. Unajua kilabuni watu waenda kilabuni nyumbani saa 8 8 saa 9 tushamaliza shughuli zote za kufyatua matofali, za kulima, za kufanya nini.
Ndio.
Watu waenda kilabuni, kwa sababu hata kilabuni mtu anaenda lazima arudi kabla ya giza.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo shughuli zote by jioni watu mko pembeni ya bibi wa nani jikoni. Kuna kazi za kwenda kupukuchua, kufanya nini, lakini story time na nini.
Okay.
Mapema tulikuwa tuna tasaa, kwa hiyo mapema umeshalala.
Okay. Umesha kama ngia kulala kwa
Kwa sababu kuamka pia ni kama jogoo akiwika hivyo mnaamka tena.
kama kumekucha.
So yes, kwa hiyo ni jambo ambalo ukikulia maisha yale mambo maisha, lakini hata nyumbani hapa Morogoro SUA pale, kwa sababu wazee wetu walizaliwa kijijini, ile mila nyumbani zipo.
Ndio. Ndio. Okay.
Kila mtu pale nyumbani ana tuta lake la kulima na kulima kama, kwa sababu tulikuwa chuo kikuu cha Sokoine, mzee wangu anafundisha kilimo. Sasa usitegemee hutalima.
Lazima ufanye.
Na yeye alipenda tulime kwa mkono.
Okay.
Kwa hiyo process zote za kuanzia kuchagua mbegu, kuandaa shamba, kulima, kuvuna, kupukuchua, kuhifadhi, kutia dawa mule, mnafanya naye. Kwa sababu yeye ni lecturer, ni kazi yake, yes.
Mnafanya practically.
So that was a good background.
Okay.
Lakini ule utamaduni wa kuishi na ndugu, ndugu kuja pia nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nyumbani sio kwamba una chumba chako. Kwa sababu muda wote kaja kaibuka huyu, inabidi wewe na ndugu zako.
Mnalala ile kibongo bongo ile.
Yaani utapata sometimes una freedom ya kosa na chumba changu, lakini hujui kwa muda gani.
Mjomba
Kwa hiyo malezi sometimes unaweza kuona ni complain, lakini kumbe inatujenga.
Okay, okay.
Kwa hiyo background hiyo naweza nikasema ilitujenga zamani kwamba na zamani tunasema nini, society ndio inakulea, mtaa mzima unakulea.
Yes.
Tofauti na sasa hivi mtu akimgusa mtoto wako hawezi, jirani mwenyewe hawezi kugusa mtoto wako.
Unakulea. Changamoto.
Wakati sisi na mpaka mtaa wangapi huko watu wanajua huyu mtoto ni wa fulani na anakudhibiti.
Sawa. Na unaweza kumdiscipline.
Umeona, hiyo jambo limetulea sisi kidogo, bado tunayo japo tunaipoteza hiyo.
Okay.
Ni I need to point that out kwamba wapo wengi wetu sasa maisha sasa hivi unajua yamekuwa tunasema developed, sijui zamani mpaka uende Dar yanakuja mambo yake.
Okay. Ndio. Maendeleo yanakuja na mambo yake yani.
Kwa hiyo bwana, hiyo discipline sasa hivi hakuna, tumekuwa binafsi sasa hivi tena, tumeanza kuishi kama familia, kama sasa nuclear unit.
Ndio.
Kila familia ina mambo yake ndani ya uzio wake.
Yes.
Zingira ndio maana sasa hivi tunasema Uswahilini labda pale ndio wamejaza nyumba moja wako watu kibao.
Nyumba moja. Zamani nakumbuka kulikuwa kuna style moja ile tulikuwa tunakula ile kama siku ya sikukuu.
Gombani ya goli.
Sinia lile mnapiga wote kwa pamoja pale.
Yes, na ya sasa hivi watoto sasa hivi hawezi, wanasikia kinyaa. Japo kitu hicho hicho wamekitumia sasa hivi tena kwenye baadhi ya sehemu za chakula wanaita sinia, imerudi kwa staili nyingine kwa sababu mambo ya Instagram nini, basi imekuja kwa namna nyingine.
Visinia. Wanarudisha tena mfumo ule wa zamani.
Lakini sisi ilikuwa kwa sababu hamna vyombo, hamna nini, why vyombo vichache, mnatumia vichache, mnakuwa kwa pamoja kwa rika hii na rika hii, sehemu zingine.
Okay. Ndio.
So hiyo yote ilikuwa kuleta jamii pamoja. Kwa hiyo imekuja kwa staili nyingine, nilikumbuka sinia, but ni yale mambo kwamba mnakaa kwa pamoja.
Okay. Okay. Ndio. Yes, mnarudisha ule umoja wenu.
Muwe level moja, mjue kuishi.
Okay.
Tabia zako zitajionyesha pale. Urafi wako utajionyesha pale. Kama upendi kushare, kama unapenda mwenyewe, kila mkono na nyama.
Kila kitu kitaonekana.
Kuna watu pale, kuna mwingine naye atashinda kuvumilia, ataongea tu.
Bwana, ndio maana nakwambia experience is the best teacher. Kwa hiyo unasikia haya ambayo ndugu yetu Mwisho Mwampamba anatuambia siku ya leo ni mambo ambayo Fundisha mengi. Kuna watu naamini kizazi hicho hamjakipitia au majira hayo hamjayapitia kutokana na muda ule ambao umezaliwa. Lakini kupitia haya mazungumzo ambayo nafanya na ndugu yetu Mwisho Mwampamba leo unajifunza mambo mengi sana. Lakini pia umesikia falsafa ya Mwisho. Kuna mtu anawezekana anajiuliza, Mwisho kwa nini maisha yake yako ya style hii? Kwa sisi ambao tunamfahamu Mwisho tunajua kwa nini. Lakini pia hapa ametoka kutuelezea kwa nini amekuwa katika maisha hayo, kwa sababu ya malezi kutokea kule nyumbani alikolelewa. Haijalishi ya kwamba kulikuwa kuna utofauti wa kitamaduni kati ya baba yake na mama yake, lakini alilelewa kijamii kabisa, na ndio sababu hiyo ambayo inamfanya Mwisho kwa vile ambavyo unamuona leo. Mwisho, tunataka tuhame hapo. Na of course sitaki kuizungumzia BBA kama kitu chochote kwa sababu tayari ilishapita na historia yote iko kwenye mitandao ya kijamii, iko kwenye magazeti, iko everywhere kwenye blogs na kila kitu.
Kwa kweli hakuna sehemu kwamba hamna swali.
Hakuna, yes, kila kitu kilishazungumzwa. Lakini mimi nataka tu exhaust kitu kimoja kutoka kwenye experience ile ya wewe kutoka ghafla kwenda kwenye lile shindano, alafu ukatoka ukarudi, yani ulivyoenda sivyo ulivyorudi. Naamini kuna experience fulani ya tofauti ambayo wewe binafsi ukitazama unasema maisha yangu yalibadilishwa na yale maisha. Kuna hicho kitu.
Okay, swali zuri kwanza. Unajua the more kwa wakati ule nakumbuka miaka michache iliyopita rafiki yangu Carlos wa Samaki Samaki nimkuta alikuwa anafungua sehemu yake kule Kukukuku, akaniambia tatizo lako Mwisho ni mbishi. Ilikuwa na ikaonekana kwenye YouTube na nini. Nikamwambia of course kwa sababu Morogoro tunajulikana kwa ubishi.
Ndio.
Lakini ule ubishi ni upi? Kuna ubishi wa mimi napenda kudebate, napenda mijadala. Lakini kuna ubishi wa watu ambao hawapendi kubadilika. So how do you show that difference? Kwa hiyo mimi nakumbuka ile kitu cha kwanza ambacho najua of course ni ile umaarufu, kwa sababu mtu anaenda kufanya ile jambo does not have, geni ni kwamba uko kwenye mazingira tofauti, kwamba kuna kamera, ni ule kama mchezo, ni kama kucheza mpira, kucheza huu kucheza ukienda kwenye movie, yeah, that is minor part.
Sawa. Kwamba kamera zinakumulika.
Lakini kwa swala hili katika kulinganisha na maisha, kikubwa ni kwamba unarudi Tanzania unakuta labda suddenly you are famous. You didn't ask for it, you didn't plan for it. Ni kwamba hiyo hapo ipo.
Imetokea.
Hao waandishi wa habari hao hapo, huyu anakuvuta huku, huyu anakuvuta huku, unakuta ghafla watu wanataka kupangie nini cha kufanya, uende wapi, ufanye.
Sawa.
Ndio pale ule ubishi wangu sasa ukajitokeza paka kwamba hapana, samahani sana, jambo hili la kwenda kwenye hiyo show ilikuwa jambo binafsi, sikumshirikisha mtu kwa maana labda ya taasisi au serikali au wote.
Sawa.
Nimeenda kwa sababu zangu binafsi, nimerudi kama mimi. Kwa hiyo naomba mniache kwanza, msitegemee kwamba labda mtanibadilisha katika hili hili na hili.
Okay.
Baadaye watu wanasema in hindsight, kuangalia ni kwamba maybe kwanza kumbuka ile ilikuwa ni ya kwanza.
Ndio.
I can't relate it na kitu kingine, sina mwalimu, sina kitu tukio lingine lilotokea ambalo naweza nikajifunza nikasema kwamba labda naweza kutumia hii kwa namna hii au hii.
Tofauti ambazo, yes. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichofanya mimi nijifungia, I might say kama nijiclose kwamba kwa sababu ile it was unwanted attention. Sikuwa na kazi na ile attention.
Sawa.
Naona kama waandishi ni wasumbufu, wanaandika wanachotaka kuandika, ukiangalia magazeti yale na nini, wao wanaandika kitu ambacho sio cha ukweli, hakifanani, wanachukua chochote tu kile ili mradi wao, kwa sababu wao inabidi wauze.
Wauze yes.
Lakini interview chache tulifanya ambazo za maana, especially za international, lakini za hapa zipo vyombo vya habari hapa ambao wanafanya kazi yao kwa weledi.
Sawa.
At least pale wao waweza kuniongoza, wanataka kujua historia yako kiukweli, kama vile bana baba, mama, elimu yako, what do you think about life, unataka kwenda wapi kutoka hapa.
Ndio.
At least inakusaidia.
Sawa.
Lakini hao wengine wote ni maswali tu ambayo hana, sio maswali ya kujenga wewe, na tulikuwa tuna watu wa kutu advise labda. Sikuwa, unajua, kwa upande wangu mimi familia yangu walikuwa wala hawakuchukulia hii jambo serious.
Kwamba yes.
Kila mtu anaenda kufanya mambo yake. Familia yetu sisi kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo ninachokumbuka ni kwamba baada ya muda babangu alitaka tuasue magazeti, kwa sababu yeye ilimkera kama lecturer SUA mwenye heshima zake na nini mwanae, anaona wanaandika mambo ambayo hayaendani na mwanae, kwa sababu tupambane nao.
Na mwanae.
Nikamwambia mzee, hawa tupambane nao kama kupoteza muda. Ndio swala mtoni, mtu akichukua nguo zako mtoni usimkimbize.
Utaonekana wewe ndio mwenye tatizo.
Kwa sababu ni tabloids ambazo zinaandika ambazo hazina impact. Kwa mimi niliona pale nikasema mzee, lakini kumbe mzee yeye anaufahamu zaidi.
Okay.
Ndio inasema in hindsight. Kumbe alikuwa anataka kulinda jina la mwanae.
Okay.
Alikuwa anamfahamu mwanae.
Maana yake akitajwa Mwisho Mwampamba, anatajwa mzee Mwampamba.
Na yeye yumo ni familia nzima. Inaweza kama affect dada yako, inaweza kama affect watu. Sasa hawa ndio watu hawajui sana. Kwa mimi nilikuwa sijui na mimi kwamba it's not just me.
Okay.
Mimi kama Mwisho Mwampamba ndio ni mimi, lakini mimi ni part of family, part of community, part of je, ina affect vipi haya wanayoandika, wanayoyasema?
Kwenye hilo hilo mwisho, nimetafakari hapa wakati unasema mzee ilifikia hatua ya kutaka hata kusiu vyombo vya.
Yes.
Kuna tukio ambalo au kuna chapisho ambalo liliandikwa lilimkera sana.
Sio tu, ni yote, kwa sababu kwa upande mzima kuna magazeti ya ndugu yetu bwana. Kwa nini yeye mwenyewe atuandika? Kwa hiyo Shigongo magazeti yake yeye haswa. Ijumaa sijui nini sijui nini, ndio alikuwa magazeti akatoa ambayo ya kutoka. Sasa yale sijui analenga readers gani. Mimi nimeelewa na Daily News, Sunday Times, Newsweek, Times, pande za Kiingereza, za Kiswahili, Mwananchi, Mfanyakazi wakati huo na nini, kama burudani gazeti la Sani. Kwa unajua hili la burudani.
Sawa. Sawa.
Hii na soma taarifa ambazo zinatakiwa zinijifunze. Alafu kutoka kuna kisehemu cha burudani, labda crossword puzzle, kunaweza kuwa kuna katuni, unaona special, kuna sehemu special just for burudani.
Okay. Sawa. Yeah.
Sasa naona haya machapisho yalikuwa ni yanaandika. Kwa mfano unaweza kaandika hapa Mwisho amekufa.
From nowhere.
Ukienda ndani pale hakuna taarifa ya kwamba amekufa, amemzimia mwanamke. Unapotosha watu. Kwa hiyo kikubwa hasa walikuwa wanaandika Mwisho anakunywa, Mwisho mlevi, Mwisho mlevi. Babangu mimi hajawahi kumzuia kunywa pombe. Kwanza again sisi kutoka nyumbani watu ambao tunakunywa nyumbani pombe. Pombe ziko nyumbani. Watu wanaenda kilabuni sababu ya kusocialize, lakini pombe nyumbani zipo.
Okay.
Ni ziko pale unakunywa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo swala la ulevi, unaposema mtu ni mlevi, unapotosha kwa sababu mlevi una back up na nini? What does it mean? Mlevi. Maana mlevi tunasema ni drunkard.
Okay.
Yaani mtu ambaye vitendo anavyofanya haviendani na wale waliomzunguka.
Amepitiliza. Sawa.
Ina maana kama uko, let's say uko bar, ina maana labda umedondoka, wewe huwezi kutembea, huwezi kuendesha chombo cha, huwezi kuongea na wenzako, maneno yako.
Sawa.
Umeona sasa? Kwa hiyo unapomlebo mtu mlevi, kwa hiyo kikubwa chale magazeti ya ndugu yetu alinilebo mimi kama mlevi.
Okay.
Sasa that time me as individual niamua kuyapuuzia. Bila kujua kwamba, kwa sababu hujawahi kuexperience kitu, hujui ina impact muda gani.
Sawa.
Mimi niona kwamba tu no comment, ni nyamaze, kwa sababu mimi mwandishi akinipiga simu sikati simu, napokea. Bwana mimi bwana wewe Ijumaa, naambia unataka kujua nini? Oh bwana umegombana na girlfriend wako. Naambia ndugu yangu njoo na wewe nikuoe. Ukae ndani mwangu ili haya maswali wewe unayafahamu moja kwa moja. Ah bwana wewe mpumbavu ni mimi sikati simu, mimi nitakujibu ninavyojisikia. Sasa nikachukua simu nikaa kuna redio, akasema sikiliza, subiri nikupe meneja wangu. Bado tulikuwa tumekaa kijiweni tuko na yeye, naambia hebu ongea na meneja wangu. Wewe mcha mpumbavu una meneja. Wanakasika wao. Nimetukana watu kama mimi, sijai kuwatukana, sijai kuwakatia simu kwa sababu ni simu wanapiga wao. Lakini sioni sababu ya kujibu personal question.
Okay.
Privacy is privacy. Unaelewa, there has to be a limit.
Sawa.
Nadhani hiyo ndio watu wengi hawafahamu kwamba unaposema private life, mimi nikisema private life, that's my private life.
Yes. Sawa. Kuna mwisho yule maarufu afu na mwisho ambaye sio maarufu.
Na yes, lazima kuwa kuna mipaka. Lakini my private, lakini there is my life experience kama unavyoniuliza wewe, niko tayari kushare.
Sawa. Sawa.
Na katika kushare kwangu maybe nitatumia reference katika private life. Baba yangu hivi au siku moja mama yangu akasema hichi. Lakini siwezi wewe on demand ukaniuliza mimi eti nifunguke eti mimi natembea na nani, mimi sasa mimi inakuhusu nini?
Kwamba sawa.
Siwezi, huwezi hata siku moja mimi sijawahi kujibu haya maswali.
Sawa.
Kwa sababu sioni kama yana umuhimu wote.
Sawa.
Lakini mimi sio muoga wa kumix experience yangu binafsi, my life story, sina uoga nayo.
Okay.
Lakini huwezi ukanilenga wewe kwa sababu labda kwa malengo yako unataka kupotosha jamii. You want to use it for something.
Okay.
So hii inaitwa swala, wale jamaa hawajawahi kutoa picha mimi ni mlevi. Mimi sikuona impact yake pale.
Okay.
Yeah? Lakini baadaye ndio kuna impact, unaenda kuomba kazi sehemu, ndio kwamba lakini pombe utaacha lini? Wewe tumekaa lini na wewe bwana? Tukanywa pombe.
Umenijuaje?
Wapi? Yaani kumbe na wewe mimi sasa nakujibu moja kwa moja. Sababu mimi sijawahi kuwa na uoga.
Okay.
Nikamwambia wewe unasoma machapisho ya kipumbavu kama yale. Kwa sababu neno pumbavu sio matusi. Yaani kwamba ina maana sija expect kwamba mimi nakuja na CV yangu.
Okay. Kwamba wewe sawa.
Nimekuja kuomba kazi ya udereva.
CV yangu ni kwamba nimeanza kuendesha gari kutoka umri huu, leseni kutoka umri huu, lakini nyuma hapo babangu mechanic hivi 1 2 3. Nimefanya kazi ABCD na experience yangu ya kuendesha ndani ya nje ya nchi, njia za pori kwenye kuwinda. Mimi najua unaangalia CV.
Sawa.
Lakini wewe unaenda kuna habari wewe una social media wakati huo ndio hiyo, si ndio? Yaani kwamba unaenda kule kitu ambacho hakina kichwa wala miguu, unakuja kuniuliza kwenye sehemu takatifu kama hii ya na CV yangu kama reference.
Unaichukua kama reference.
I mean, now I'm the one not taking you serious.
Okay. Okay.
Ushanielewa?
Sawa.
Mtu anaangalia CV yako anakuambia, sasa bwana wewe kwa nini umeoa na una hela? Unamjibu vipi? Hilo swali niulizwa na zotara mwenzangu marehemu sasa hivi Zakaria Hanspop.
Mm.
Nimekwenda nimepeka CV yangu pale, nimeenda pale, ameangalia kwanza, sasa bwana wewe unaoaje afu una hela?
Mm.
Swali kwanza bwana, swali lako personal sasa ile, yani wewe ulitaka kwanza niwaachie mke wangu, niwaachie watu wengine, alafu mimi nitafute hela, alafu kwanza mimi nani kwambia sina hela?
Mm. Mm. Ah. Ndio nije nioe. Mm.
Haya maswali angeniuliza mke wangu, sio wewe.
Okay.
Umeona bwana? Kwa sababu kuna CV pale angeniuliza swali CV ulifanya kazi wapi na wapi na wapi na reference ziko pale. Reference moja akaniuliza, huyu mzee unamfahamu?
Mm.
Nikamwambia ndio babangu upande wa Namibia kule. Ndio nilikuwa nimetoka Namibia. Actually anaingia na ndege leo hii. Bwana huyu jamani nimesoma naye mwaka 65 classmate wangu. Nikamwambia namba yake hii hapa mpigie. Tena wewe basi kumbe mpigie wewe atakwambia mimi ni kwa sababu ni babangu kabisa wewe.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo hiyo upotoshaji, kuna huo upotoshaji.
Mm.
Sasa kama hufahamu, watu wengi wanafikiri umaarufu ni wale labda watu wanaotaka.
Ndio. Okay.
Na wapo wanaotafuta kwa udi na uvumba kwa waganga, wakutaka kulipa waandishi habari, bwana kuna 20 hiyo, kuna hiyo, kwa sababu nimekaa na wasanii.
Wanaotafuta. Mm. Mm. Okay.
Sasa watu wanasahau mimi sio msanii.
Mm.
Kwa hiyo sometimes watu wanaweza kuangalia, waka search pale mwisho kuna Jamii Forum, unaenda pale unaweza kuna watu wanabishana pale.
Mm.
Mwisho ule mpumbavu tu kwanza ana nini, amelost, hana lolote. Wao wakidhani labda mimi napenda kuwa kwenye umaarufu ni hela.
Okay.
Kwa hiyo wanapokuwa wanioni kule wanapotaka kunitafuta, wanahisi mimi ni kwa wao maana kwamba huyu amefeli maisha.
Wanahisi sasa? Okay.
Ushaona eh?
Sawa.
Kumbe usemo unayemtafuta wao mimi huwezi, sio eneo langu, sijawahi kuhangaika kwa eneo hilo, sina shida kwa eneo hilo.
Sio eneo lako. Mm.
Mimi mwenyewe nishakuwa tena kipindi cha TV, lakini sikuenda, sikuwa busy kwenye social media, Facebook labda kusema mimi na kipindi cha TV mimi au kuna nini.
Mm. Okay.
Ile ni kazi yangu.
Sawa.
Kwa hiyo naamini kama pale kazi yangu kama kaduni kwa TV1, na mimi nao TV1 wanajua watangaze kipindi vipi.
Okay. Okay.
Wao kama wapo watu ambao ni kazi yao wao.
Sio la kwako wewe.
Mimi kwenye personal life yangu sikuhitaji kujitangaza kwamba mimi ni mtangazaji wa TV1.
Hapo hapo tukiwa tumesalia. Unasema kwa habari ya umaarufu kwamba umaarufu ulikuja wewe, sio kwamba uliutaka, sio kwamba uliomba, lakini ulikuja kama matokeo ya kile ambacho ulishiriki.
Yeah. Yes. Ushawasha moto sasa.
Yes, kwenye hiyo scenario unasema kuna watu ambao walikuwa wanatamani labda uishi katika style fulani.
Yeah.
Ilitokea kwamba of course umezungumza ulikuwa una manager. Ilishakutokea kwamba una manager, kuna mtu amesema sasa mimi nakumanage wewe mwisho officially as a brand?
Hapana, hapana.
Haikuwahi kutokea.
Unajua kabla awali, kabla kuingia kwenye ile game, tulisaini ile kampuni ambayo inaendesha ile BBA, waliingia na kampuni nyingine ambayo kazi yake ni kupromote sasa brands.
Mm. Mm. Ile shindano. Okay.
Waliingia mkataba na sisi tukabidi tusaini ule mkataba.
Mm.
Lakini somehow in between, unajua sisi kwa ndani mule hauna taifa na nje.
Sawa.
Lakini walivyotoka wa kwanza, wa pili, nadhani wakaona ile jambo ni kubwa, wakaingia tamaa wale bwana zetu waenda Moro wale. Walienda Moro, walivyoingia tamaa, sisi tukiwa mle ndani tukatoa mkataba tukate ule mkataba ule.
Mhm.
Wao kwa kisingizio cha wao wanatuambia yule jamaa wale hana uwezo huo, waliotoka hawaja, si hatujui sasa.
Okay.
Waliotoka wametoka, wao wana taarifa, sisi hatuna taarifa kwamba wale watu bwana hawajui kufanya hiyo kazi.
Ndio. Mhm.
Kitu ambacho ni ajabu kwa sababu that company is specific for branding.
Mhm. Alafu leo mnaambiwa kwamba hawawezi kufanya hivyo.
Sasa tayari wewe uko mule ndani, ndio kama mule ndani huna lawyer, huna nini.
Sawa.
Unaamini kwamba usipo sign ile unaweza, na unaambiwa kwamba kila mtu ana spare yake nje huko.
Ukapoteza yani. Okay.
Wacha unaona.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tukasign, tukanullify ule mkataba ambao tulikuwa na kampuni ambayo ilikuwa kazi yake ni ku brand na kujiingizia yenyewe fedha na maana kupitia sisi.
Sawa.
Tukasaini na bwana Endamol ambao hawana kitengo hicho. Kwa hiyo mambo yalivyovuruga kutoka pale, na maana tulivyotoka tumetoka kama vile hatujui. Ndio hiyo unakwenda unapokea Morogoro, I mean, sorry, Tanzania.
Eh.
Tanzania nimekutana pale na waziri si wa nini, sijui kama na utamaduni na nini, mwenyewe nilimfire pale pale, mimi sikutambui, unaniambia unataka mimi nifanye fanye mimi sikuelewi. Sawa, nilimwashia moto pale pale.
Ulimwachia moto. Ilikuwaje?
Ndio ile sasa yeye kaja kwa, mimi naona kama yeye kaja kwa niaba yake. Hakuna wangeweza kutupokea kabla ya wale watu kwenye chumba maalumu.
Mhm.
Bwana hebu njoo. Kuna moja mbili tatu ametokea.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kama waziri wa utamaduni wa taifa nimeona nije hapa kama balozi wako, kama mlezi wako, ili niweze kukuguide.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, ingekupendeza kama itakupendeza tufanye procedure hii, kuna procedure A B C D tuzifanye ili kulinda wewe hadi pale tunavyokwenda zaidi tukupe mwongozo.
Sawa. Sawa.
Lakini baada yake unaona niita wewe njoo nifuate mimi, mimi sio mtu wa hivyo. I don't care kama wewe nani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikamkataa pale pale.
Okay.
Umeona? Kwa sababu ndio ile kwamba kama hujaandaliwa. Kwa hiyo hujui, unaona unachojua pale bana kuna mtu wa DSTV.
Okay.
Kwa sababu ulishaona naye
Ndio.
Lucy Kiwele akatoka. Kwa hiyo mimi namuona yule.
Okay.
Na familia ile pale, usiende wewe, usiende huku, usiende unaona. Kwa hiyo vurugu vurugu zile hatuku, na hadi tunakwenda ile paka kuna hoteli unaifikia.
Ndio.
Hakuna kipindi ambacho nipatia training yoyote. Nadhani wao wenyewe walikuwa na madili zao.
Okay.
Ni kweli tu kwa sababu huko Clouds nani, wao they were so busy trying to create money for themselves.
Okay.
They never bothered about huyu mtu huyu je katika hili. Kwa sababu ni product ilikuwa ni mpya.
Ni mpya.
Kwa hata wewe nadhani wachanganyikiwa, lakini huwa focus yao sio kwako wewe. Kwa hiyo bahati mbaya mimi upande wangu sikuwa na mtu wa kwamba bwana msubiri kwanza.
Okay. Ambaye anasema huyu anakumanage.
Hebu hili jambo no no no, umeelewa? Na kila mtu akiamini labda wale mkataba na wewe, wale mkataba, kila mtu unaelewa. Kwa hiyo hali ya sitofahamu.
Okay.
Kwa hiyo wale walikuwa wanapiga cha moto chapo. Mimi nikagoma kitu labda mimi sitaki kufanya jambo lolote. Wakajua mimi ni mtu ambaye na misimamo. Kwa sababu mimi ile kuzunguka mahoteli, mimi sio mshamba mahoteli. Si wale wanakuinvite labda Zanzibar ile room kuna wanawake wengi nini, mimi na dakika 5 naona hapa hakuna conversation ambayo mimi inanihusu. Kwa hiyo najikataa, naenda chumbani, mimi na vitabu.
Okay.
Napenda sana kutembea na vitabu nasoma. Kwa hiyo akajaribu kuangalia njia, nadhani kwa sababu kwa bado sijapiga tour ya Tanzania.
Ndio.
Wakagundua jamaa anapenda sana watoto. Wakaniambia bwana, sasa wewe tunafanya inabidi urudishie kwanza watu shukrani zao kwa jamii, watu wamevote na nini, kwa hiyo inabidi urudishie kwa jamii shukrani zao.
Kurudisha kwa jamii sasa. Sawa. Sawa.
Sasa mimi pale nakataa vipi? Alafu katika kila utapokuwa nakwenda kiingilio, kila watu watalipa kiingilio za zile show, tutawapa nusu orphanages wa watoto na nini.
Sawa.
Sasa how do I verify that? Wakanifunga kwenye ile, mimi niko na okay, kama naweza kutumika kwa nafasi nzuri kwa watoto basi sawa. Kwa hiyo mimi hamna senti ambayo nilipokea.
Ukupokea chochote.
Yeah, sikupokea chochote. Unaweza kukuta kwa mfano labda CRDB mashati yalisambazwa Tanzania nzima ya Tembo Card na sura yangu. Lakini hakuna sehemu tulikaa pale nikasaini chochote kwa kumbukumbu yangu sielewi. Watu sasa wataenda kunifungulia account wakaingiza 100,000 na media na nini. Kwa hiyo unakuta nime endorse Tembo Card Tanzania mimi bila malipo aina yoyote. Sasa kwa hapo naamini watu wanalipa kwa sababu kuna watu wana akili zao timamu. Mtu kama PR wa kitu kama Mnet DSTV ni mtu mwenye akili timamu.
Okay.
Anajua maana yake. Watu ambao labda walikuwa pale Clouds, kwa sababu ilikuwa Clouds na wale wako pamoja hivi. Niseme tu kwa Clouds na DSTV walikuwa wako pamoja, kila mguu wangu mguu wao. Kwa hiyo wale watu sio, kwa sababu ile ni kazi, that's how they make their money. Kwa hiyo wao kuweka t-shirt ni wao ndio wameweka.
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu hiyo. Kwa sababu ndio hujui, unaona kwenda tu, unakwenda tu, watu wana picha, unaona zile zinagawiwa, kuna watu wengine wakaziuza zile kwa sababu watu wanazitaka zile t-shirt zile.
Kama brand tu na
Watu wengine wakanunua. Kwa hiyo I was a product ambaye hajitambui kama ni product.
Kama ni product.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio unakuja baadaye kuona. Sasa baadaye kipindi gani?
Okay.
Na baadaye na kushakuwa baadaye hujui kwamba je, naweza nikarudi nikakaba haki yangu.
Okay.
Inazidi kwenda baadaye baadaye you go.
Na uwezi tena.
Sasa mpira unazunguka muda wote, mpira una play on ile.
Yeah.
Maana mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Kutoka kule mara unaenda nje ya nchi, unaenda kufanya modeling, unaenda kufanya nini, kufanya wale nao waje kutudhulumu na wale waenda mo. Zile show unaenda kufanya zile appearance wanaita, una sign autograph, unataka ulipe $500 kwa siku.
Ndio.
Waliingia nazo na mitini.
Wakaingia nazo miti.
Huku Watanzania wengi sasa kutokana na haya machapisho sasa ya ovyo yale. Wanaaminisha watu kwamba mimi ni famous, watu wanaamini nina hela.
Lakini in reality
Sasa Ndio hiyo sa media nini nini, watu wanajua una hela. Na hiyo wanachoaminisha watu kwamba huyu mtu ni mtu wa starehe bila kuwa na evidence yoyote, lakini wanaaminisha pia jamii huyu mtu ni wa starehe.
Okay.
Sasa unakuja baadaye ndio zinakuja sasa lawama jamii ile ile wanakusupport. Lakini kuna kipindi sasa newspapers hazina jambo jipya, mtu mwenyewe sio mtu wa mademdem, hakuna sio nini, hakuna. Wanaamua sasa kugeuka tena, wanaanza kuponda hao hao kwamba amefulia. Neno kufulia limetoka, umeona?
Okay.
Ni hilo linaenda tena kwa jamii.
Okay.
Umefulia kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa starehe.
Uonekani labda tena kwenye hizo spotlight.
Lakini wao wanaweka sasa pale, wana plant seed kwa watu kwamba huyu mtu na starehe, zile hela zipi? Kwa sababu mimi sijashinda. Sawa, mimi nimekuwa mtu wa pili.
Sawa.
Hakuna wale jamaa huwezi ukashinda zawadi watu wasitangaze kwa sababu kuna sponsors.
Ndio.
Sasa instead wao wamechukulia tu mfano kwamba kuna mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, lakini walipewa zawadi ipi? Wa kwanza alipewa cash dola 100,000.
Sawa.